Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kitendawili cha nani atapeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba sasa kimepata jibu. Kama ilivyo kwa matarajio ya wengi, wajumbe wa Baraza Kuu la Chadema wamempendekeza Tundu Lissu kuwa mgombea urais wa chama hicho. Msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema Lissu amepata kura 405 kati ya kura 442 za wajumbe waliopiga kura leo katika kikao kilichofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lazaro Nyalandu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati, ambaye pia amewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii, ameshika nafasi ya pili kwa kupata kura 36 na Dr. Mayrose Majinge amepata kura moja. Mnyika amesema jina la Lissu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara litapelekwa katika mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuthibitishwa.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.